Makambini oye! Makambini oye! Kutakuwa na amani kuliko maelezo, amani ya kumwaga kuliko kipindi chochote. Hii nchi Mwalimu Nyerere na wote waliotangulia waliipigania kwa maridhiano. Hii nchi hatujawahi kumwaga damu mahali popote. Matatizo yetu yote ya ndani tunayatatua kwa maridhiano. Kwa hiyo mtu yoyote atakayeleta shida kwa kulilinda hili taifa, serikali itachukua hatua. Lakini ninavyowajua Watanzania ni watu wenye upendo, wanaopenda amani ya nchi yao. Kushindana na CCM, kushindana na lichama hili likubwa lililotengenezewa mizizi mpaka chini, ni kama kukata pumzi ukiwa kwenye riadha. Ni kazi kweli kweli, ni kazi. Hiki chama kimeundwa kwa misingi imara kweli kweli. Mimi nimekuwa nikiwaeleza hapa, wala sijifichi, siku zote nimekuwa nikiwaambia, nimewahi kuwa upinzani, ninaujua upinzani, nimeingia ndani ya CCM, ninaijua CCM, na nimekuwa sehemu ya serikali, ninaijua serikali inavyofanya kazi. Kiukweli kule upinzani tulikuwa tunaishi kwa kudra tu za Chama cha Mapinduzi. Kwani nasema uongo? Kwa sababu CCM inaweza kuomba kura. CCM inajishusha chini kwa mtu wa kawaida, lakini CCM inajua siri ya amani, utulivu, yani zile tunu za taifa hili inaziishi ndani mwake. Sasa unafikiri ni chama kinachoweza kushindwa madarakani hiko? Na wauliza, unafikiri kuna uwezekano huo? Kwa hiyo unaweza ukakasirika kwa nafasi yako, unaruhusiwa kibinadamu, ni haki yako. Lakini hata ukikasirika CCM liko pale pale, si ndio jamani? Na kwa sababu bado lipo, wewe endelea kuvumilia hivyo hivyo, kwa sababu umri hausimami, tunaendelea kuzeeka. Kwa hiyo utazeeka ukiiona CCM ikiendelea kuwatumikia Watanzania. Sawa sawa jamani. Kama mgombea ubunge wa jimbo la Tunduma, kesho nakusudia kushinda kata zote 15. Sasa kama umezira mwenyewe kuingia kwenye debe, si tukuonee huruma ya nini? Si ndio jamani? Au mnataka tuwaonee huruma? Labda kuna mnataka na huruma, mnataka huruma hapa? Kwa hiyo mnaniruhusu kwamba ushindi ni kata zote 10 na mmesikia wananchi wamesema, mimi ni nani nikatae maelekezo ya wananchi? Kwa hiyo mimi ninachowaahidi, kesho tutashinda. Hata hapa Makambini tunafyeka, hakuna mjadala. Mmenielewa? We tunajenga magorofa hapa, tunatandika lami, alafu mtu mmoja hawa ananipigia kelele nyuma wakati nani yule alisema Prisca yuko hapa. Tafadhali bwana Prisca lazima anisaidie kazi ya Makambini. Sawa sawa jamani. Sisi ahadi yetu kwenu ni moja tu, ni kuhakikisha tunaenda kuwa viongozi watakaoleta maendeleo kwa wananchi. Ni kuhakikisha yale yote tuliyoyaahidi tunayatekeleza kwa vitendo. Ni kuhakikisha tunakuwa viongozi wanyenyekevu kwa watu tunaowaongoza. Miaka mitano mmeona kazi nzuri tuliyoifanya, mimi na madiwani, baraza la madiwani lililopita, mmeona kama ni mashule tumejenga mpaka ya magorofa, na mengine tutaendelea kujenga kwenye miaka hii mitano ya magorofa.
Kama ni vituo vya afya tumejenga zaidi, kilikuwa kimoja, leo tunavyo 6 na vyote vinafanya kazi. Kama ni barabara za lami za mtaani tumeziongeza kutoka kilomita 1.7 mpaka 10.8. Kama ni umeme tumesambaza mitaa yote 71 ya mji wa Tunduma. Hayo yote tuliyoyafanya hatuyafanyi kwa sababu tulikuwa tunafanya ili tuombe kura. Tulikuwa tunayafanya kwa sababu ni wajibu wetu kama viongozi kuwatendea haki wananchi tunaowaongoza. Sasa yale tuliyoyafanya kwenye miaka mitano tutafanya mara mbili zaidi kwenye miaka mitano inayokuja. Bahati nzuri mimi kama mbunge wenu mnanifahamu, ni mtu ambaye sipendi sana kuongea sana, napenda kufanya kazi. Na bahati nzuri naweza kufuatilia, ninaweza kutafuta fedha, ninaaminika. Sio mbunge mgeni. Kwani mimi ni mbunge mgeni? Mimi nikiingia bungeni tu mtu anajua tu huyu ni Simba, ndiyo nembo ya jimbo la Tunduma. Kuna mtu atakuwa anijui? Siendi bungeni kujitambulisha, na kwenda bungeni kufanya kazi nikijua niliishia wapi na ninajua wapi ninaanzia kwa ajili ya miaka mitano inayokuja. Kwa hiyo wajibu wenu nyinyi kama wananchi siku ya kesho ni kujitokeza kwa wingi kwenda kutupigia kura. Mumpigie kura Silinde, mumpigie kura Priska, mumpigie kura na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili tukawatumikie. Na mimi ninawaahidi wananchi, kama nilivyolinda amani na utulivu wa mji huu kwa miaka mitano, nitawalinda tena hivyo hivyo kwa miaka mingine mitano. Muendelee kufanya kazi na biashara zenu bila bugza ya mtu yoyote. Matukio yoyote ya kihalifu tutaendelea kuyadhibiti katika mji wetu. Na hiyo kazi bahati nzuri mimi naiweza. Hakuna kona kwenye mji huu wa Tunduma siifahamu, kona zote nazijua. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo hata nikizungumza hivi ninazungumza kwa mamlaka, sio mbunge mpeche mpeche, si ndio jamani? Mbunge anayejielewa, anayejua kutumia mamlaka kwa faida ya wananchi anaowaongoza, si ndio jamani? Kuanzia muda wa saa 1 vyumba vya kupigia kura vitafunguliwa. Ulinzi na usalama utakuwepo kila kona ya mji wa Tunduma. Kiufupi tumejipanga. Mnanielewa jamani? Kiufupi tumefanyaje? Ukipiga kura nenda nyumbani. Swala la ulinzi wa kura tumeweka mawakala kwenye vyumba vya kupigia kura.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.